Yes, mtazamaji wa Manara TV, nyuma yangu ndio usafiri ambao timu Dickson Job kutoka hapa Morena Hotel Morogoro watautumia kuelekea katika uwanja wa Jamhuri. Kuna baadhi ya wachezaji tayari wapo ndani, tuwafate. Ungana nasi kupitia Manara TV ili tuweze kupata point mbili tatu kuelekea katika mchezo wa leo ambao ni wahisani, wape tabasamu watoto, tuipe tabasamu jamii. Kwa hiyo tunaenda kupata mawili matatu kabla ya mchezo ambao unaenda kucheza pale katika uwanja wa Jamhuri majira ya saa 10 jioni. Naanza kwanza na mtu ambaye tunalingana kwa urefu. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Msimu umetamatika, lakini tulitarajia Nkane sasa hivi angekuwa shambani, ila umeacha shughuli zako zote umekuja kuwapa support Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu ambao wamejitokeza siku ya leo?
Kwanza kabisa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa Morogoro salama, kufika salama. Lakini pia kama mtu wa mpira ni furaha kwangu kujumuika na watu wenzangu wa mpira, kukutana katika sehemu hii, kuwakilisha katika kile ambacho tunaamini tunaenda kuwakilisha leo kwa ajili ya kuwapa tabasamu watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kuwepo eneo hili.
Nkane, msimu umetamatika. NBC Premier League ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa Nkane?
Kwanza kabisa ulikuwa ni msimu mgumu kwangu mimi ukizingatia hapa kipindi cha katikati nilipata majeraha, lakini kubwa na la umuhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza nikiwa salama. Kwa hiyo yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba najipanga na kurudi katika msimu unaokuja kuhakikisha kwamba naenda kufanya vizuri zaidi.
Panga kipindi linapita pale Young Africans wengi walitarajia kuna thank you inafuata kutoka kwa Dennis Nkane.
Ni matarajio ya watu ambao pengine hawajui issue za ndani kabisa, lakini kikubwa naamini pale na muda mwingi wa kuwepo na kuendelea kufanya kazi kwa sababu wenyewe kwanza wananiamini, lakini pia mimi najiamini ni mtu gani na naamini kitu gani ambacho kimenipeleka pale.
Katika muda wote wa kocha Nasreddine Nabi, ulipopata majeruhi au kabla yako ulikuwa unapata muda mchache haswa wa kucheza, ilikuwa inakuathiri kwa namna gani moja au mbili?
Kwanza binafsi hainiathiri kwa sababu ukizingatia umri wangu bado ni mdogo na umri mwingi sana wa kujifunza zaidi kuliko kutumia zaidi. Kwa hiyo kwa watu ambao nilikuwa nao kwangu mimi nachukua kama darasa ya kujifunza zaidi kuhakikisha kwamba muda unapofika sahihi wa kutumika zaidi na zaidi, basi naamini mazuri mengi yanakuja mbele.
Una medali tatu.
Medali ziko nyingi sana shehe wangu, lakini kwa msimu uliopita nimeambulia tatu na ni medali ambazo kwangu mimi ni medali kubwa. Msimu uliopita kwangu mimi umekuwa ni msimu mkubwa zaidi kwangu mimi kwa sababu kwa mafanikio ya klabu ambayo amepata, basi ametuletea na wachezaji moja moja mafanikio makubwa zaidi.
Lipi la kuambia Tanzania wamtarajie Nkane wa aina gani kuelekea msimu ujao?
Kikubwa kijana hao nimekaa chini nimetafakari, msimu umeisha. Kikubwa kuangalia kinachokuja mbele yetu. Kinachokuja mbele yetu naamini msimu ujao utakuwa ni msimu mgumu zaidi kwa sababu ukizingatia timu zinazidi kuimarika na malengo yanakuwa makubwa. Kwa hiyo binafsi ni muda wa kukaa chini, kutafakari na kujua kwamba naenda kujipanga vipi ili kuhakikisha kwa watu ambao wananisupport na watu ambao wananitegemea kuhakikisha kwamba nawapa kile ambacho wanakihitaji.
Kibwana nimetoka kumtembelea hapa ofisi, ameniambia kwamba kipindi Nabi yuko hapa Kifaransa kilikuwa kinakupiga chenga na wewe Kiswahili tu. Sasa hivi kaja Gamondi English na wewe ni Mswahili. Ndio hilo anasema kwamba moto uko pale pale.
Hapana, kwenye swala la Kifaransa ni kweli Kibwana kidogo mwenzangu alikuwa anaingia chaga kidogo anapatapata yale maneno ya bonjour bonjour, lakini kwenye swala la English hapa kimelala shehe wangu.
Kwa hapa ni zamu yake.
Sasa hapa ni zamu yake kuteseka muda huu Kibwana, ndugu yangu ujipange vizuri kwa sababu hapa kimbombo kipo mwanzo mwisho.
Basi waambie watazamaji wa Manara TV na wapenzi wa Manara TV kuelekea katika mchezo wa leo katika uwanja wa Jamhuri kwa Kiingereza watarajie kitu gani, mchezo wa aina gani kutoka kwa Dennis Nkane?
Shehe, mbona unacheka nyuma huko? Bwana wapenzi wa Manara TV.
In English.
In English. Ngoja kwanza. Nani wanapiga tena? Ba mdogo.
Namuona Nkane anafungua dictionary ya simu yake.
Nakucheki sasa hivi.
Anamcheki ba mdogo, subiri. Yaani hapa tuondoki.
Uko wapi? Au uko wapi?
Simu imekata.
Anakuja hapa mzee.
Simu imekata.
Mara moja.
Wage bwana.
Omari unasema?
Kimbombo hicho.
Uko wapi?
Yes, Dickson Job, naona Dennis Nkane anakimbia kidogo.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Si umesema English imelala ndugu yangu.
Imelala mzee wangu.
Basi watakie mchezo mwema. Watakie mchezo mwema kwa Kiingereza.
All the best. Oh, all the best, all fans for Morogoro come for pitching. You look good. You look. Is remember? Say something about the match today.
Yes, huyo.